Mwanangu, natumai mambo huko yameenda vizuri. Niambie, Victor imekuwaje? Amekusamea mwanangu? Mbona umekuja na uso umerefuka namna hiyo? Unajua Helen, ukifanya uso wako hivyo mamangu, ulivyokuwa mrembo, haupendezi. Unatakiwa kila saa utabasamu. Ni nini tena tatizo mamangu? Wakati mimi nimekutafutia kijana ambaye ni mzuri, kijana ambaye ana pesa, familia ambayo utaishi vizuri. Hata kama leo mimi, na kesho mimi mama yako siko huku duniani. Ni nini shida Helen? Hebu niambie mama, ni nini ambacho umekutana nacho huko? Yaani mama, najuta nisingeenda. Najuta kwenda. Yaani najuta kwenda kwa yule mbuzi ambaye anaitwa Victor, mshenzi mkubwa huyu. Huwezi amini mama, anakaa pale ananifananisha mimi na huyu kijakazi wetu wa huku nyumbani. Huyu ndo robo wa huku nyumbani. Eti mama ananiambia mimi hawezi kunipenda mimi kwa sababu sina nidhamu. Eti anampenda Catherine. Mama, can you imagine? Catherine huyu mmoja ambaye ni kibaraka wa huku nyumbani. Yule Victor ana matatizo gani? Anajisikia yeye ni nani? Kwa sababu ana pesa ndo anajidai kwamba oh, anaweza kampeleka peleka kila mtu. Mama, hey, mimi sio wa hivyo. Hawezi kunifananisha mimi na huyu kinyago huku nyumbani. Huyu kinyago kwanza, yawezekana alivyompokea alimrembulia mama. Haiwezekani Victor leo aanze kumpenda huyu Catherine. Kwa nini ampende Catherine? Asinipende mimi na uzuri huu niliokuwa nao. Mama, umesema amempenda Catherine. Huyu Catherine lazima kuna kitu atakuwa anafanya. Ama ni mshirikina, ni mchawi. Inawezekanaje Victor akuache wewe mwanangu ambaye ni mrembo kiasi hicho aanze kumpenda huyu takataka? Yaani huyu takataka atanitambua, atanieleza ni nini ambacho amekifanya. Ngoja nimuite aje hapa. Mshenzi mkubwa huyu, hana adabu hata kidogo. Mimi nimeshamwambia kuna mgeni wetu ambaye atakuja hapa nyumbani. Yana kaje, anaanzaje kumpokea kwa kumrembulia? Anampuliziaje dawa? Nani ambaye amemwambia afanye hayo mambo hapa? Huyu mtoto ana akili timamu kweli? Anajua hata hiyo hela ambayo unayompa naweza nisimpe, nikakatisha, akafanya kazi kama punda. Hey, anijui mimi. Yaani mama, mimi nimeshangaa. Kuna watu hawajui hata vitu vizuri vya kukutana navyo. Kuna watu hawajawahi kuona hata warembo wa kukutana nayo. Hivi huyu Victor ananionaje mimi? Kwanza perfume ninazotumia ni za gharama. Nimeenda pale, yani nanukia vizuri kuliko hata yeye ambaye ndo mwenye pesa. Mama, wacha nikwambie. Mama, mimi ni mzuri. Nina uwezo wa kumpata hata mtoto wa rais. Hata mtoto wa rais mamangu anaweza akanipata mimi, lakini sio huyu Victor. Victor hanideserve mimi. Lakini mama, wacha nikwambie, Victor kweli mimi nimempenda. Ni kijana mtanashati, ni smart. Lakini mama, inakuwaje aniambie kwamba mimi anampenda huyu Catherine? Mama, mimi na Catherine yani. Catherine huyu mchafu mchafu hivi. Haogi. Ananuka jasho kama ng'ombe. Ndo anampenda. Hey, mama, hebu niambie mamangu. Hebu niambie, labda kuna mahali ambapo mimi nimekosea, ama yawezekana kweli Catherine anatumia dawa kama unavyosema. Hebu muite mama. Catherine, Catherine, we Katarina, njoo hapa, nataka uje hapa. Fanya haraka sana kabla sijashikwa na kichaa nikaja huko jikoni nikakukung'uta makofi ambayo yatakuzamisha kwenye hilo sufuria la ugali ambalo unasonga. Shangazi ananiitia nini jamani? Naweza nikafika pale nikakuta hata ni kitu cha kusogeza, ama tayari kuna tatizo sasa wanataka wanibebeshe matatizo yao mimi. Hapa sijamaliza kupika, nina vyombo vya kusuuza. Huyu shangazi jamani, sijui yukoje jamani. Mwenyezi Mungu naomba unisaidie. Nitoe katika haya mateso, nitoe katika hili balaa. Kama sio kuumwa kwa baba, mimi nisingekuwa hapa. Bora ningelala hata huko barabarani kwa amani kuliko ninavyokaa hapa. Manake kila wakati naishi kama niko jeshini. Wacha niende nikamsikilize, manake nikichelewa hayo makofi atakayonipatia, yani nitajuta. Wacha niende. Bosi, nilikuwa nakufata huko jikoni. Naona hautoki huko jikoni hata kidogo. Umekaa umeng'ang'ania kama vile unapika chakula ambacho ni kitamu sana. Unatupikia chakula unaweka huko madawa. Alikuja hapa Victor, alikuja kwa ajili ya mtoto wangu. Yule ni mchumba wa mtoto wangu. Naona ukajipendekeza, ukaanza kujichekesha na kujirembulisha. Ili amwache huyu mtoto wangu aondoke na wewe. Wewe unafikiri unaweza ukatembea na mwanaume tajiri kama Victor? Sasa kwa taarifa yako, wacha nikwambie, umesikia wewe? Kama umekuja huku mjini kufanya kazi ya kimalaya malaya, Hapa nyumbani kwangu hakuna. Na kwa sasa hivi unapomwona Victor, ukimwona mahali Victor, kimbia kama umeona sijui kitu gani, kwa sababu nikikukuta umesimama naye hata dakika moja ukiwa unatabasamu nitakumaliza. Haiwezekani. Kwa nini umemtongoza Victor? Kwa nini umemtongoza Victor? Shangazi, mimi siwezi kumtongoza mwanaume hata siku moja. Kwetu sijalelewa hivyo. Hapana. Mimi yule kaka alikuja nikampokea, nikaenda kumwita dada Helen chumbani na hatukuongea kingine zaidi ya kukuulizia uko wapi. Nikamwambia umetoka, lakini dada Helen hayupo. Mimi sasa shangazi, mimi nimemtongoza wapi? Kwa nini unanisingizia shangazi yangu? Mimi siwezi kufanya hayo mambo. Muulize hata dada Helen alikuwepo, na yule kaka hakugonga hata dakika mbili, na alivyokuja dada Helen alikuwa anazungumza naye, mimi nikatoka nikaenda jikoni. Sasa shangazi, mimi nimemtongoza wapi? Ama mimi nimeongea naye wapi? Kwa hiyo wewe mtoto unataka kusema mimi ni muongo? Mimi ni muongo sasa? Mimi naropoka tu. Mimi yani naongea kitu ambacho sikijui. Yaani unaniona mimi kwa sababu mimi ni mtu mzima, yani nasahau sahau. Sikiliza nikwambie wewe Catherine. Catherine, mimi najua wanawake wa design yako. Najua wanawake namna ambavyo mnajitongozesha kwa wanaume ovyo ovyo mkiona kwamba wana pesa. Catherine, utarudi pale kwa babako, yule babako ambaye anajiburuta buruta, hana mahali pa kwenda, na ukakae pale na babako msage meno. Na huku mjini mkinipigia simu wala sitopokea. Umesikia? Mimi nimekuleta hapa mjini ili niweze kukusaidia hata kwa hizi kazi ndogo ndogo ambazo nakulipa. Uwe na heshima na hii kazi ambayo nakupatia. Umesikia wewe? Chakula unachotupikia kwanza ni chakula kibovu kibovu tu, tunavumilia kwa sababu hatuna namna nyingine ya kuweza kufanya. Wewe usimuuzi malaika wangu hata siku moja. Shangazi, kiukweli mimi nimechoka namna ambavyo mnaniambia, mnaninyanyasa na kunibebesha matatizo ambayo mimi sihusiki. Sasa mimi nahusikaje na huyo Victor? Mimi namtongozaje huyo Victor? Mtu ambaye hata simjui. Shangazi yangu, unanikosea shangazi. Mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nakuheshimu kama shangazi yangu na ninampenda Helen kama dada yangu. Ijapokuwa nyinyi nyote mnanifanyia vibaya sana. Utalia sana kwenye hii nyumba, nakwambia utalia sana. Naona tokea Victor amekuja hapa umeanza kubadilika. Yaani umeanza kubadilika. Nimeshakwambia kabisa masharti ya hii nyumba utayafata. Naona yani umeanza kuota mbelewele. Naona unaanza kuota mbelewele kama mahindi anayotaka sasa kubeba mtoto. Yaani kwenye hii nyumba mimi ndo mama na yule Helen ni malaika, ni malikia, ni bosi wako, ni rais wako. Umesikia? Anapotaka kitu chochote unatakiwa ukimbie kidogo, uvunjike miguu, kwa sababu akilalamika mimi nitakumaliza, sitokuwa na huruma na wewe. Umesikia? Haya, nenda kafanya upike hicho chakula, na ukimaliza zile nguo nilizoweka pale ukasugue, usugue na yale majinsi ya Helen nikute amejenga rangi mbili, utanitambua. Mbuzi mkubwa pumbavu we.
Za masiku rafiki yangu Dani, siku hizi uko bize, yaani hata tutafutani kabisa, umepotea sana. Mi ndugu yako bwana, lakini ujue nalijua hilo Victor, lakini ni kazi za hapa na pale, lakini huko tunakokwenda kazi zinaendelea kupungua. Si unajua mjini hapa hauwezi ukakaa tu kizembe kizembe, lazima upate kazi za hapa na pale ili uweze kufanya na mkono uende kinywani. Ndugu yangu Victor, saizi mambo yamechangamka, naona mambo yako sasa hivi yanakwenda vizuri kabisa ndugu yangu. Kiukweli Dani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho anatujalia, na siwezi kusema hapana, lakini mambo yanaenda kidogo hivyo hivyo mambo yanaenda sawa. Ndugu yangu, naona leo umeamua kunikumbuka na kuniita hapa. Leo waniitia nini hapa? Ama kuna nataka uvute chombo sasa uweke ndani?